Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, awali ya yote kwa niaba ya viongozi wa wilaya ya Kinondoni, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuja kushiriki pamoja nasi katika kazi hii ya leo, ambao tunafahamu wewe ni mtu wa kazi, wewe ni mtu wa kazi kweli kweli. Lakini tulipokuomba kuja hapa leo, kwa sababu wewe ni mtu wa watu na unapenda kutatua kero za wananchi, ukasema utakuja. Naomba wana Kinondoni mnisaidie kumpigia makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kwa kukubali kuja kukaa na wananchi wa Kinondoni, na umedhihirisha wewe ni mtu wa watu kama jinsi ambavyo ulivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kinondoni tunaendelea kupongeza kwa namna ulivyoanza tulivyoingia Dar es Salaam kwa kuzungukia majimbo yote ya mkoa wako wa Dar es Salaam. Na kitu kikubwa ulichokifanya Kinondoni utupendelea. Sisi tuna majimbo mawili kwa waheshimiwa wabunge wetu, Mheshimiwa Abbas Tarimba Alhaji huyu mbunge kwa upande wa jimbo la Kinondoni, na Mheshimiwa Bishop Gwajima upande wa kule wa Kawe. Lakini katika majimbo haya mawili kuna maeneo ambayo uliamua kuja tena wewe mwenyewe ukayachukulia kama ni vijimbo vidogo vidogo ili kutatua kero za wananchi, ukaongeza badala ya kuja kwenye majimbo yale mawili ukaongeza kuja mara mbili zaidi tena kwa ajili ya kuwahudumia wana Kinondoni. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana, tumpigie makofi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba tutoke tukatotoe kero za wananchi, wewe ukazunguka. Sisi wasaidizi wako Kinondoni kwa ujumla, mimi mkuu wa wilaya, katibu tawala Sela Msofe, Mstahiki Meya Songolo Mnyonge, mkurugenzi na viongozi wote tumeendelea kutekeleza maelekezo ambayo uliotupa, na leo tuko hapa katika one stop jawabu. Hii ni baada ya kuwa tumesikiliza kero nyingi za wananchi, tukagundua kwamba kuna baadhi ya kero ambazo zinatakiwa kutatuliwa kama ni swala mtambuka, zinategemeana. Kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wetu wanatakiwa kufahamu mambo mengi ya kisheria upande wa wosia, upande wa mirathi ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana wilaya ya Kinondoni. Tukaona kwamba leo hii tujumuishe moja taasisi ya RITA ambayo bali na kutoa vyeti vya kuzaliwa ambayo kina mama wanawasimamia vizuri sana kwa ajili ya watoto wao, mbali ya jambo hilo, lakini pia RITA wanasimamia mambo ya wosia na mambo mengine. Tukaona tuwepo tuwe nao hapa. Kwa upande wa matatizo ya kisheria tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa, akina mama wamekuwa ni waathirika wakubwa sana kwa upande wa mirathi na watoto. Leo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuna wanasheria zaidi ya 30 watakuwepo hapa kila siku kwa siku 7 ili kutoa elimu na kuwasaidia wananchi wetu bila malipo ndani ya siku 7. Lakini tuna taasisi nyingine nyingi sana. Tumekuwa tukisikia kero za wananchi kwa gundua kwamba baadhi ya wananchi wanataka kufahamu tu mafao yao vipi yanakwenda kila mwezi. Kwa hiyo mifuko ya hifadhi ya jamii yote iko hapa na NSSF wamekuwa watu wa kwanza kuweza kufika eneo hili. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo ya makazini kule ambapo OSHA wanasimamia na WCF wanasimamia, Workers Compensation Fund wapo wanasimamia, na wao wako hapa kuweza kurejista mambo hayo na kuhakikisha kwamba huduma zote zinafanya kazi. Migogoro ya ardhi, idara zote za manispaa ya Kinondoni ziko hapa, na zaidi ya yote Engineer Kayera kutoka wizarani ambaye alifanya kazi na wewe katika ziara yako ina ukaguzi na kusikia kero, na yeye pia watu wake wako hapa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata hati zao za ardhi wakianza michakato yao hapa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata vyeti vya watoto wao kuzaliwa. Kwa kifupi ni kwamba watu watapata pia hapa namba ya NIDA na vitambulisho vya NIDA, kwa sababu NIDA wako hapa, watapiga picha hapa na kuanza mchakato wote wa kuweza kuwashughulikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi ni kwamba wale wote ambao wana changamoto za maofisini kwao, labda wamepata ajali makazini, OSHA wako hapa na WCF wako hapa. Niseme hayo kwa uchache tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini wito wangu tu kwa wananchi wa Kinondoni kwamba katika kesi ambayo ulisikiliza na sisi kile tumeenda kusikiliza, kumekuwa na uelewa mdogo sana wa masuala ya kisheria, hasa kwa upande wa nyaraka za umiliki na uhifadhi wa mali za wananchi, waathirika wakubwa na kina mama na watoto. Tumeona kwamba hati za ardhi nyingi wanaacha na kuwapa watu wengine, wanakopa kupitia hati zao. Hii imekuwa ni maumivu sana kwa familia zetu. Nitoe mfano mmoja mfupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ufupi kabisa. Tumekutana na kesi zile ambazo mtu ameenda kuomba hati kwa rafiki yake ili aende akakopee, na anamwambia kwamba mimi nikikopa milioni 300 hapa, wewe nitakupa asilimia 10. Sasa wananchi wetu wanakuwa wanaingia kwenye mtego huo, na kweli akitoa hiyo hati akaenda kukopa atampa hiyo milioni 30 ambayo ni asilimia 10 au milioni 20. Kinachotokea baadaye, mtu huyo anashindwa kulipa hilo deni. Akishindwa kulipa hilo deni, inafikia hatua nyumba inakwenda kuuzwa au ardhi inauzwa au gari inauzwa. Ikitokea ni nyumba, Watanzania wengi tuna nyumba moja mbili za kuishi.
Familia hizo zimekuwa zikikosa makazi kutokana tu na kutoelewa mambo ya kisheria na kulinda mali zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni moja tu ya changamoto ndogo ambayo tunakutana nayo. Sasa kwenye One Stop Jawabu yote haya tunakwenda kuyasimamia. Lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia wananchi. Kesi ya shambani inaamuliwa shambani, na sisi tumekuja kwenye mchanga hapa hapa kuwasikiliza wananchi wetu hapa, pia kuwafanya kufahamu kwamba ofisi za serikali ni ofisi za wananchi. Tukikaa nao hapa mchangani hapa, wataweza kuja kwa mkuu wa wilaya bila kuogopa, kwa mkurugenzi bila kuogopa, kwa mstahiki meya pale Songolo Mnyonge bila kuogopa, na katibu tawala bila kuogopa. Ndiyo malengo yetu, kuonyesha serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na wananchi kutatua kero zao. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa mstari wa mbele kutuongoza katika hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nikukaribishe wewe ili uweze kuja kuongea na kina mama hawa ambao wana shauku kubwa sana ya kukusikiliza. Akina mama oye! Naomba nikukaribishe wewe kuongea na kina baba hawa ambao wako na shauku kubwa ya kuweza kusikiliza wewe, na sisi tuko tayari kusikiliza maelekezo yako. Lakini kwa awali tutakuwa hapa kwa siku 7 kuwasikiliza wananchi, na naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha waje tuwahudumie, na wewe leo umekuja kutupa baraka hiyo. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi Mstahiki Meya Songolo Mnyonge amesema hapa leo wilaya yako Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itatekeleza takwa la kisheria la kutoa zile 10% na leo inatoka bilioni 2.5. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi mmenipa mwaliko huu wa kuja kushuhudia matukio makubwa mawili katika wilaya yenu ya Kinondoni. Najua na nyie mnajua ufinyu wa ratiba yetu wa shughuli mbalimbali za kiserikali leo katika mkoa wetu, lakini kwa unyeti na umuhimu wa dhati kabisa wa jambo hili mlilolifanya Kinondoni, nimeona nitenge muda mchache nije niungane nanyi. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya katika wilaya yenu ya Kinondoni. Jana tulikuwa wote tukikagua madarasa, mmefanya vizuri sana. Tulikuwa wote katika kuangalia kero ya barabara Makongo na tumeishughulikia vizuri, na leo tena niko hapa kwenu kwa ajili ya shughuli hii. Lakini lingine ambalo sitaki kusahau ni namna ambavyo mmesimamia vizuri zoezi la kuwapanga wamachinga na jambo kubwa la usafi linaloendelea. Wote tumeshuhudia, mimi nimekulia huku Kawe, lakini nililoliona pale Mwenge stendi ya zamani, namna mlivyoweka utaratibu na mnavyoenda kupendezesha mandhari ile, nawapongeza sana. Na katika hili wananchi wote ni waombe tujumuike pamoja katika kupendezesha Dar es Salaam, na ili kupendezesha unaanza kwa kusafisha na kupendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Leo nimekuja katika jambo ambalo nilipowaapisha wakuu wa wilaya niliwaambia mojawapo ya mambo wanaotaka kusimamia ni kusikiliza kero za wananchi. Na usikilizaji wa kero za wananchi niliuzindua mwenyewe kwa kupita katika majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Na katika majimbo hayo 10 nilipita, nilipata kero 927. Lakini katika kero nyingi unakutana na swala la migogoro ya ardhi na mirathi. Kwa kitendo cha leo ni kwamba wilaya ya Kinondoni Mmekwenda kutekeleza kwa vitendo, tena katika kiwango cha juu cha kuja na kitu kinaitwa One Stop Jawabu. One Stop Jawabu ambayo mnakutanisha taasisi mbalimbali ambazo zinawagusa wananchi, na wananchi hawa katika siku 7 ni kama vile watatatuliwa matatizo yao yote, kwa sababu hizo taasisi zitakuwepo hapa. Kwa hiyo mlichokifanya ni kama mimi ambavyo nilikuwa nazunguka na hizo taasisi kila maeneo, lakini nyie taasisi hizi ziko hapa zote, ni wananchi wenyewe kuitikia wito wa kwenda kuja hapa kuhudumiwa. Kule tulienda, unauliza hivi NIDA wapo? Sasa jibu lipo hapa, NIDA wapo. Kule tuna matatizo na mkandarasi, OSHA wapo? Jibu lipo, OSHA wapo hapa. Kwa hiyo sitarajii katika wilaya ya Kinondoni wananchi mkakosa fursa hii adimu ambayo mkuu wa wilaya na viongozi wenzake katika manispaa wametengeneza utaratibu huu mzuri. Jitokezeni kwa wingi muweze kupata huduma na kutatuliwa kero zenu. Na kwa hili ambalo mmelifanya Kinondoni, mualike na wilaya zingine waje wajifunze ili ifanyike maeneo yote. Tukisikia Temeke wamekutana kama hivi, Ubungo wamekutana kama hivi, Ilala wamekutana kama hivi, basi wananchi hawa watapata huduma hizo. Lakini pia tutakuwa sasa tumetekeleza vizuri na kwa kiwango cha hali ya juu kushughulika na matatizo ya wananchi. Na kwa kweli kwa njia hii yale mabango yanayosubiri viongozi basi wananchi wayatake wenyewe. Yaani usimamishe msafara useme mimi sisi tunafanya kazi sehemu fulani wilaya ya Kinondoni tuna madai, kwa nini hujaja hapa? Mkuu wa mkoa nimepita kote na mkuu wa wilaya akajiongeza, mimi na matatizo vitambulisho vya NIDA hapa wapo, sijui RITA hapa wapo, sijui nani, wote wako hapa. Basi tumieni hii nafasi mtupunguzie mabango. Tupunguzieni mabango, hizi kazi si tunazipenda, tuendelee nazo. Godwin mwenyewe anapenda, ndio maana ameanzisha hili jambo. Uongo bwana? Sasa mabango yakiwa mengi basi na nyie mtakuwa mmechangia, kwa sababu fursa imetolewa. Mkuu wa mkoa nimepita, DC anapita, kama kesho naenda tena kwa Somji kule, kwenye shamba la Somji kule tukamalize matatizo. Diwani wa Mbweni namuona yuko hapa. Yote hayo ni katika kupunguza mabango. Tunaomba ushirikiano wenu, tumieni siku 7 hizi msikilizwe kero zenu. Taasisi zote ziko hapa, angalau na sisi tuone kwamba bwana, jambo tulilolifanya ni jema sana. Kwa hiyo niwaombe na wakuu wa wilaya wengine wafanye kama walivyofanya wilaya ya Kinondoni. Jambo la pili ambalo nimekuja nalo, niliposikia kwamba hii One Stop Jawabu inaendana na kutoa mikopo ya wajasiriamali. Akina mama oye! Vijana oye! Walemavu oye! Nimeweka sauti kutokana na ukubwa wa vikundi vyenu. Maana nimeambiwa katika vikundi 399 hivyo vya wanawake wako wengi 318, ndio maana nasema akina mama oye.
Vijana wako vikundi 68. Vijana oye. Na walemavu wako vikundi 13. Kwa dhati kabisa. Na nilikuwa nateta na mstahiki Meya Songoro. Manake ilionekana alikuwa anakusanya nguvu. Yani amepiga moja kwa moja pigo kubwa. Amepiga wilaya zingine tunasema kawapiga kwa kitu kizito. Maana wiki iliyopita nilikuwa Ilala na wao walitoa hundi ya bilioni 2. Lakini hapa mmepiga bilioni 2.5. Hongereni sana. Fedha hizi ni nia nzuri ya serikali katika kupambana na umaskini, kuwawezesha watu wetu. Na hii ndio dhamira nzuri ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Ametuagiza wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mamea wote kuhakikisha fedha hizo 10% zinatoka kwa mujibu wa sheria. Na leo Kinondoni nawapongeza kwa dhati kwa kutoa fedha hizi zote kwenda kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kinondoni. Ni fedha nyingi. Kina mama wanapata bilioni 1.2, vijana wanapata bilioni 1 na walemavu wanapata milioni 204. Fedha hizi zote zinakwenda kuwasaidia wananchi wetu katika kupambana na umaskini. Nilipokuwa Ilala nilisikia ushuhuda wa vikundi vilivyoanza na laki sijui saba, milioni 3 mpaka wamefika milioni 80, wanatengeneza kiwanda.